Walioshuhudia tukio hili wanasema ajali hiyo imetokea baada ya gari ndogo aina ya Toyota na ambayo ni maarufu kwa jina la Kirikuu kupasuka gurudumu lake la mbele na kuyumba kisha kuligonga gari la jeshi la polisi ambalo ni Layland Ashok, na kisha magari hayo kugongana uso kwa uso na kisha kusababisha vifo vya watu hao. Waliofariki katika tukio hilo wameelezwa kuwa ni wachuuzi katika soko la Ngare Nairobi, na walikuwa kwenye gari hilo wakienda kuuza bidhaa zao mbalimbali katika soko la Ngare Nairobi.
Gari dogo ambalo kwa limebeba mizigo ya wafanyabiashara pamoja na abiria juu lipasua tairi ikahama njia. Kwa hiyo baada ya kuhama njia akakutana na gari la polisi ambalo lilikuwa linashuka, basi ndio likawagonga likasababisha ajali ambayo imetokea leo.
Ndio hivyo sasa ilivyotokea hiyo ilipopasuka tairi, ina maana hii gari ilipokuwa inakuja ikawa ndio ajali ikatokea.
Kamanda polisi mkoani Kilimanjaro amekuwa na haya ya kusema kuhusiana na ajali hiyo.
Sasa wakati anakwenda ndo akakutana na hiyo gari ya polisi wakati inateremka, akahama kutoka upande wake akaelekea upande ule wa lori la askari, ambayo sasa walikutana wakagongana uso kwa uso, ikapelekea hivyo vifo vya watu 10 kutokea, akiwemo askari wetu polisi na majeruhi mmoja. Na tunaendelea kufuatilia kwenye minada ili tuhakikishe kwamba magari yote yanayokuwa yanabeba abiria yafuate utaratibu kwa mujibu wa yalivyokuwa yametengenezwa.
Kamati ya usalama ya mkoa wa Kilimanjaro ikiongozwa na mkuu wa mkoa Nurdin Babu imefika hapa katika hospitali ya wilaya ya Siha kwa ajili ya kumtembelea mmoja wa majeruhi.
Sisi serikali ya mkoa kwa maelekezo tutaubeba msiba huu na kuwahudumia wananchi wetu waliopoteza maisha haya. Kwa wale 9 wamefariki, mmoja ndio amepona, na kama mnavyomuona nimekuja kumtembelea dada yetu hapa, yeye ndio amenusurika peke yake.
Gari la polisi likawa linatoka na mwendo linawasha na taa. Akasema yeye akachukulia kwamba wanataka kunisimamisha tena, mbona ananitisha? Na kati tayari nimeshapigwa faini. Ile ile linapokuja ghafla nikaona tairi zinanyanyukia kwenye Kirikuu. Nikasema shindwa kwa jina la Yesu, nikazama, nikaja nikashtukiza ni ajali.
Miili ya marehemu hao 10 imehifadhiwa katika hospitali ya Kibong'oto ambayo iko kilomita chache tu kutoka eneo la ajali. Mimi ni Enos Masanja, Azam News, Kilimanjaro.
Azam TV, burudani kwa wote.